Yule ni blaza wangu Haidari Mchanjo. Si ni kawaida yetu kuwapiga wajinga wajinga alafu na kupewa. Ila watakubali kazi. Sisi tupo na hatufeli. Kwa hiyo kazi yao kuwabeba, ila siwaambie kwamba kina Mchanjo tupo hiyo kwa watu huduma na watazidi kuwabeba, ila hii siku mchele utafahamika, pumbe itafahamika. Niko fiti kama chuma.
Pambano leo umekaa leo ndugu yangu, umekaa kwa raundi 6.
Sijakaa, nafikiri mwenyewe uko nadhani kwamba pambano umeuona. Kwanza nimempandia bondia kilo, sio kilo yangu mimi featherweight, yule ni light weight, kilo tofauti. Lakini chai ameiona na ukataka kuzidisha raundi kiujanja ujanja. Mimi nimesema raundi 6. Ndio kushangaa pia naambia raundi 8. Nafikiri mwenyewe uliona hapa nikawaletea mgomo. Kwa hiyo wasitaki kulazimisha walivyojua wao kwamba Hamza Mchanjo ataishia raundi KO muda fulani au semi final. Labda niwakumbushe tu, kina Mchanjo bado tupo vizuri, tupo fiti kama chuma na mabondia wao na wabeba beba mabondia promoter wajipange. Sasa tuna management, tuna nini? Kama tulivyo management si ndo sisi na management yetu si kama ilivyo. Mzazi wetu si mzee Mchanjo, ndo management yetu anakomaa kibishi na tunasonga naye mzee wetu mzee Mchanjo.
Yeye anasema mlisaini raundi 8 kwenye mkataba, wewe unasema 6. Hili likoje?
Mkataba mimi ninao, hata sasa hivi nataka nimwambie kocha walete kwenye begi na nimesaini mbele ya chama cha ngumi raundi 6. Kwa hiyo ngumi zao za ujanja ujanja kuangalia za kuandalia mabondia wao, wanajua huyu ni ndizi atanguka hapa atanguka hapa, wasichukulie poa. Niko fiti kama chuma na wasifananishe kifo na usingizi.
Anasema umemnyima KO bara usiku wa leo. Anasema umemnyima KO.
Ya nimemnyima KO, sema nataka nimpige KO mbaya, kwa hiyo amejikukuruka kuruka kajitahidi kamaliza. Kwa hiyo sio mbaya kwa kumnyima KO. Nikijitahidi siku nyingine nafikiri nitakuja kumpiga KO mbaya, ila leo KO kajitahidi kamaliza. Nilikuwa nipige kweli KO mbaya, nilikuwa nipige kama mfuko.
Kwenye raundi zote 6 shida ilikuwa nini kwako hasa?
Shida ambayo ipo naona kwangu mimi, shida ambayo ipo kidogo ilikuwa inanisumbua sumbua kidogo ni kilo yake, sababu mimi nimempandia kilo, mimi ni bantam weight, yeye ni super middle. Toka nani light weight kilo 62. Kwa hiyo tofauti. Mimi bantam weight tofauti kabisa. Lakini mwenyewe umeona kwa asubuhi na nilikuwa namdhibiti kama mfuko. Kwa kuja kama mfuko na mkataa kama ulivyokuwa unaona. Hana maajabu. Hawakuja kama Salima Chede tu.
Wanasema wewe kwenye kambi yao sio mara ya kwanza unapigwa.
Nishampiga bondi wao mmoja anaitwa Abduli Kubila. Alicheza nilicheza naye PTS 77. Alicheza Ibrahim Kasi na Ngoma nakumbuka. Nilimpiga yule mtoto kama mfuko uliopoteza dira ule wa dampo. Kama unakumbuka nilimpiga bondia wa Moma. Kwa hiyo hao wanakuwa na bifu na mimi nawapaushaga sana. Alafu licha na hivyo kuna ndugu yangu mwingine Edari na alimpausha ndugu yao anaitwa Saidi Chino. Kwa hiyo sisi ni kawaida yetu kuwapa huduma na Twalibu Mchanjo pia aliwapa huduma. Kwa hiyo wana bifu na sisi. Kwa hiyo sisi hatuwezi.
Kwa nje ya jukwaa kuna beef.
Kuna bifu ya kimichezo, sio bifu ile labda kushikana mapanga, bifu ya kimichezo kama Simba na Yanga, lakini sio sema labda bifu ile ya kushikana, bifu ya dabi ya mchezo, kufresha mchezo wa boxing na mashabiki waone dabi kama hii. Sio ile bifu labda bifu unavyozani, tukikutana pale no fair. Ila huku Namtaka leo kesho.
Vipi marudiano, uko tayari? Unamtaka?
Leo kesho.
Unamtaka?
Kama atoka promoter aandae mechi, namtaka leo kesho.
Haina noma. Poa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.